Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwenye channel yako hii uipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismail Said, lakini kama ilivyo utaratibu na mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo kupitia kwa watumishi wake, basi tuweze kuomba, maana amesema kabla ya jambo lolote pana maombezi na dua na sala. Mfalme usiyeshindwa, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Napotoa mkanda huu watatu kuhusu maswahaba walivyouhama Uislamu, naomba unitumie kama chombo tu, nisiutoe kwa sababu ya kutaka kuonekana wala kusifiwa, bali kwa ajili ya kuweka ukweli wazi. Asante kwa kusikia, mtazamaji, yuko mikononi mwako. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen, amen. Naam, mie mbona siwezi nikachoka kukaribisha mtu wa Mungu ambaye Mungu amekujalia kumjua Yesu Kristo mwanawe pekee, bali si mzaha wala si jambo la kawaida mtu kumtambua Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu pekee. Shukuru Mungu kwa hilo. Huu ni mkanda wa tatu kuhusu mwendelezo ule wa maswahaba walivyokuwa wanauhama Uislamu, na kama umefuatilia mafundisho hayo katika channel hii, nasema Mungu apewe sifa. Na kama huja subscribe, tafadhali share na wenzako, usichoke, waambie wa subscribe katika channel hii, na itakuwa bora zaidi tushirikiane kueneza ujumbe wa Yesu Kristo aliye hai. Bila kupoteza muda, naomba nitangulize vidokezo viwili vitatu, ndipo niingie kwenye fundisho lenyewe. Jambo la kwanza ambalo naomba Mkristo unayenitazama, hata Muislamu hasa, maana hakika, samahani, naamini Wakristo hawana tashwishi na hili nitakalolitamka. Sisi hatufanye mashindano ya kushinda dini. Tunafanya mashindano ya kumtangaza Yesu. Sijui kama naeleweka. Hatufanye mashindano ya kushinda dini yoyote. Tunafanya mashindano ya kuwapatia watu wokovu. Nikimaanisha hivyo kwamba pana misemo watu wamesema tunafanya mashindano. Ukisikia mtu akilitamka Mkristo, usikimbilie kumkosoa. Dini ambayo imo katika mashindano kumaliza dini zozote ni dini ya Kiislamu. Sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe. Sasa kwa lugha nyingine basi, mliozoea mashindano ya kufikisha Injili, lakini si kumaliza dini. Kumaliza dini ya mtu tunamwachia Mungu mwenyewe. Maana Yesu anasema hakuna ajaye kwangu, awezaye kuja kwangu, ila yule aliyevutwa na Baba. Maanake kazi ya kumtoa mtu katika giza na kumweka katika nuru si ya mtu. Kazi yetu kubwa sisi ni kufikisha bila kukoma. Some aya moja ambayo imezoeleka katika Qur'ani sura ya 61. Qur'ani sura ya 61. Zipo aya mbili tatu, lakini napenda sana ya 61. Qur'ani sura ya 61 aya yake ya 9. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna. Yeye ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukiwa. Kwa hivyo dini ambayo ilikuja kushindana ni ya Kiislamu, siyo ya Kikristo. Ndio nataka nimetoa hiyo aya kuthibitisha maneno yangu yasije yakaonekana ni maneno ya bure. Ama sisi, Yesu anatuambia nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hapa hakuna cha kumaliza, hakuna cha kulazimisha, no, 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 no. Kwa hiari na kwa utaratibu. Nisikuchoshe, ila kidokezo hicho nimeona nikiweke. Maswahaba wengi waliuhama Uislamu wakati wa Muhammad na wakati baada ya Muhammad kufariki, basi maelfu na maelfu wakauhama Uislamu. Lengo la somo hili ni hili, hii kasumba ambayo mie hupenda hurudia, neno lifahamike, ya kumwona mtu ametoka katika Uislamu, hawa maamuma wakaona ni jambo haliwezekani, basi linawezekana, lilikuwepo. Na usisahau lengo kabisa la fundisho hili ni kwamba pamezuka mkorando wa mzunguko wa baadhi ya wahadhiri wa Kiislamu wakitamka maneno yafuatayo: wakimwona mtu aliyetoka katika Uislamu, wamebuni misemo inayosema hawa hawakuzaliwa katika Uislamu, walikuwa ni Wakristo, wakenda wakausomea Uislamu kiasi, wakatoka wakaja wakawambia watu kwamba walikuwa ni Waislamu wazaliwa. Sasa mimi sijitetei wala siwatetei wengine, hapana, bali nachosema majibu sahihi ni maswahaba waliohama Uislamu. Maanake ndio utakuja kujua kwamba bado watu wengi wameendelea kuhama Uislamu na wengine kumkiri Bwana Yesu Kristo aliye hai. Chukia ndo ukweli, tukana ndo ukweli, danganya na watu kwamba dini hii inakwenda sana, naweza kukubalia kwa kile iliyozoeleka, yaani kwamba dini ya Kiislamu inakwenda kwa kasi na mimi nakubali, lakini wanaokwenda humo ndani huenda asilimia kubwa hawana msimamo katika imani yao ya Kikristo. Sasa basi, wakumbuka katika mkanda wa pili nilimgusia kwa urefu ama kwa ufupi bwana mmoja yule ambaye alikuwa Abdallah bin Saad, ambaye alikuwa ni katibu wahai, mwandishi wa wahai. Akaona Muhammadi si mtume, na kama ni nabii basi mie nabii, maana nikimwambia neno ananiambia basi hivyo ndo aya imeshuka. Nkasoma kitabu kimoja cha Kiswahili cha maisha ya Dhunuraini Uthmani, lakini leo maana nilikupeleka mbele. Kawaida ya historia, wale ambao wamesoma history huwa inakuwa hivyo, unampeleka mtu mbele kisha unamrudisha nyuma. Maanake kuna kitu kilifanyika huko mbele na kuna kitu kilifanyika nyuma. Sasa lazima viunganishwe ndipo uelewe nini maana ya history. Kitabu hiki kasema kinapatikana. Tukamwona huyo bwana Abdullah bin Saad, yeye hakusilimu kwa kupenda. Baada ya kuhama Uislamu alikuja kulazimishwa na Muhammad, hakukubali Uislamu wake. Ushahidi tukautoa. Sasa baadaye Uthmani, na kukumbusha kidogo tuambatane vizuri. Uthman aliposhika ukhalifa, maana alikuwa huyo Abdullah bin Saad alikuwa ndugu yake wa kunyonya. Sasa akaona ampe utawala, na huyo bwana ndio kateka sana Afrika, hususan kama Sudani, Libya ya kisasa, yeye ndio kateka sana, kapigana vita. Lakini naomba sasa nikurudishe nyuma kidogo, kisha tutakwenda kumkamata kule mbele kwa uzuri.
Nikurudishe hapa hapa kwenye Abubakar, ndipo tupate muunganisho mzuri, uone vile watu walivyouhama Uislamu. Usisahau vitabu ambavyo natoa, nitaangalia ndacho hiki kitabu kinaitwa Itimamu Lwafai Siratul Khulafai. Kitabu hiki nitakinukuu vizuri, na pia nimeona nitaangalia pia asbabu nuzul. Samahani kidogo, samahani sana. Nitaangalia pia katika kitabu hiki asbabu nuzul, kuna kitu nahitaji humo ndani kama unavyokiona, vyote ni vya Sunni. Pia sitokosa kugusia katika Fathul Barri, lakini nadhani itakuwa bora zaidi nianzie katika Fathul Barri. Kuna hadithi ambayo itatupa mwongozo. Hii ni juzuu ya ngapi? Hii ni juzuu ya 8. Mimi nafikiri nahitaji juzuu ya 13 nafikiri. Nahitaji juzuu ya 13. Hii ya 8 wache kae hapa tu, wala ina madhara yote ikikaa hapa. Ndugu yangu, dadangu unayenitazama, ushahidi huu nautoa kuthibitisha kwamba maswahaba waliomwona Muhammad waliuhama Uislamu. Fathul Barri juzu ya 13 katika chapa hii ya Misri ukurasa wa 34. Katika Bukhari ni hadithi nambari 7076, hadithi nambari 7076 inasema: babu qauli nabiyi sallallahu alayhi wasallama la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhi. Mlango wa neno lake Nabii Muhammadun aliposema katika uhai wake, la tarji'u ba'di kuffaran, nye Makuraishi, nyenye maswahaba, musirudi katika ukafiri wenu wa kuabudu masanamu baada yangu, musirudi katika ukafiri wangu baada yangu, ukafiri wenu wa kuabudu yale masanamu, na mtaanzia kwa kitendo hiki, yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhi, mukapigana, lugha nzuri, mukakatana shingo nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Maanake kitendo hiki ikiwa mtakifanya baada yangu mimi Muhammad cha kuuana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, basi ni kitendo kitaonyesha kwamba mumetoka katika dini ya Kiislamu. Hapo mtu anaweza akajiuliza, kwani wakati Muhammad yeye alikuwa haamurisha watu kuuana? Alikuwa anaamurisha, na wakati wake katika mafundisho ambayo tutaendelea nayo, kuna wakati aliamurisha Wayahudi wakachinjwa katika mji wa Madina, mpaka wanatarehe wa Kiislamu wanaona uoga wa kutaja idadi. Utasikia wanasema walikuwa 800, walikuwa wanaogopa kutaja idadi, lakini idadi ambayo hawawezi kuepuka inasema Muhammad alichukua kiti akakaa vizuri, akawaamrisha Wayahudi wa Madina, wakawa wanaletwa mmoja baada ya moja, akawa na wachinja mpaka mitaro ya damu ikapatikana pale Madina. Kwa hivyo nimeta kidokezo hiki kwamba si kwamba wakati hakuwana, lakini hapa anasema la tarji'u ba'di kufaran, msirudi katika ukafiri baada yangu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'dhi, mnakatana, mtu anakata shingo, Muislamu anakata shingo ya mwenzake. Sibabu limuslim fusuqun, fusuqun. Sikia hadithi nyingine, sibabu limuslimu fusuqun, kumtukana Muislamu mwenzako ni ukafiri, yani unafiki.
Waqitaluhu kufurun, na kumuua Muislamu mwenzako ni ukafiri. Sibabu limuslim, kumtukana Muislamu mwenzako, fusuqun, ni unafiki. Waqitaluhu, na kumuua, kufuru, ni ukafiri. Hizi hadithi mbona nimezitoa zina maana gani? Utakuja kujua. Sasa kabla sijakupeleka kule nyuma, kwa mujibu wa hadithi hii, wewe unayenisikiliza, hii Muhammad anasema la tarji'u ba'di kuffaran yadhru ba'dukum li ba'di ba'dukum riqaba ba'di, msirudi katika ukafiri baada yangu, mnauana wenyewe kwa wenyewe, mnakatana shingo wenyewe kwa wenyewe. Hii hadithi nyingine nasema sibabu limuslimi, kumtukana Muislamu akamtukana Muislamu mwenzake, fusuqu ni unafiki, wa qitaluhu kufuru, na kumkuua ni ukafiri. Sasa wewe tumia akili ya kisasa hivi ya haraka haraka. Waislamu huu mchezo wanao wa kukufurishana, wacha wewe kukufurisha wewe Mkristo. Wangapi wanakufurishana? Dhehebu hili kafiri, wanauana hauane. Kwa hivyo tayari moja kwa moja wametoka katika nini? Uislamu. Hicho kitendo cha kwanza tutakuja kuunganisha tuelewe. Sasa turudi katika kumwelewa Abubakari na kazi aliyoifanya. Akhbaru ridda, habari za wale walioritadi. Tulipasoma hapo tukaangalia kwamba Waislamu baada ya Muhammad kufariki waligawanyika makundi, walikufuru katika makundi mbalimbali, wakakufuru makundi mbalimbali. Abubakari kila alichofanya, jambo la kwanza, zaka imepungua, watu hawatoi, maana hawapo, ni wachache waliobakia, watu wamerudi katika dini zao. Sasa naomba niadondoe yaliyomo katika kitabu hiki cha Itimamu Alwafai ili tuthibitishe kwamba watu walitoka. Sitarudi nyuma sana, nenda mbele. Sasa Abubakar akanda jeshi la kwenda kuwaua, aligawa jeshi, kila kikundi akakipelekea jeshi lake kama tutakavyoona. Sasa hapa kuna kipengele waminhum limuattilu zaka. Sasa miongoni mwa hao lizakati, miongoni mwa hawa waliotoka katika Uislamu kuna wale walibaki kuwa ni Waislamu lakini wakawa hawatoe zaka. Ni Muislamu yusallu, anaswali, wayasumu Ramadhan, anafunga Ramadhani, lakini hatoe zaka. Na katika nguzo za Uislamu, arkana alislamu khams, nguzo za Uislamu ni tano. Miongoni mwa hizo nguzo ni waitaa zaka, ni kutoa zaka. Sasa ili sasa nilikuwa zaidi kwa mtawala ambaye ni Abubakari, na lengo la Abubakari na Umar kuchukua utawala ni kwa sababu mali ipo, watafune vizuri, si kwamba walikuwa na hakika na Mtume. Hiyo shaligusia. Sasa au waliokataa kutoa zaka, wahum baadhi Bani Tamim, ni baadhi ya ukoo wa Bani Tamim. Sasa Abubakari akaanda jeshi kwenda kuwaua. Faqala lahu Umar bin Khattabi, Umar akamwambia, ya Aba Bakar, Aba Bakari, kaifa tuqatila nnasa waqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, vipi unaanda jeshi kubwa hili kwenda kuwaua hawa ambao ni Waislamu, kwenda kuwaua hawa, na Mtume alisema umiritu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqihi wa hisabuhu ala Allah. Umar, na hii si kwamba Umar alikuwa anashtuka, nataka ile lugha. Kawaida ukiwa na mshauri mjanja atachezea akili ya watu aonekane kama hakusapoti sapoti vile, lakini nakusapoti sapoti kwa chini chini. Sasa Omar anamwambia, vipi unapanga kwenda kuwaua watu? Bado wale Waislamu wanafunga, wanaswali, lakini zaka tu. Na ile kihalisia walikosa kutoa zaka miongoni mwa sababu, maana walijua Ali ibn Abi Talib ndiye anafaa kuwa khalifa wa kuendesha ufalme huu.
Sio huyu Abubakar, hatumpe huyu anenepe. Hata nenepa huyu. Sasa akamwambia, unawendaje kuwaua watu? Na Muhammad alisema nimeamrishwa mimi niwapige watu vita. Ukatila, ikifika wakati wengine wanaipoteza. Tuitafsiri sasa, nimeamrisha kuwaua watu. Naam, hiyo ndio tafsiri naipa. Umiritu an uqatila nas. Mimi nimetafsiri neno hilo uqatila, sio peke yangu, nitazileta kamusi zipo. Kwa sababu gani? Hata kama hujui Kiarabu, ukisikia neno qatila, qutila, wama qataluhu, ni neno moja, kasoro ni fataha, dhamma, kasra. Kwa hivyo hapa utajua kwa nini nimelitafsiri nimeamrishwa ni waue watu ama niwapige watu mpaka waseme, mpaka watakaposema la ilaha illa Allah. Omar anamkumbusha Abubakar, usiende kuua watu, maana Muhammad alisema yeye ameamrisha kuwapiga na kuwa watu mpaka washuhudie kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad mtume wake. Man qala faman qala, na atakayesema hivyo faqad asa minni malahu, mali yake itakuwa sasa mimi siwezi nikaichukua, yani itakuwa mali yake imehifadhiwa, sina haki ya kumpiga, sina haki ya kumuua. Wa nafsahu, na nafsi yake, illa bihaqihi wa hisabuhu ala Allah, isipokuwa kwa haki yake na hisabu yake iko kwa Allah. Maana yake nini? Mtu akishasema la ilaha illa Allah hufai kumuua. Hawa wanaswali bado la ilaha illa Allah ipo, lakini Abubakar asema nitakwenda kuwapiga, kuwaua mpaka watakapoleta zaka. Chochote walichokuwa natoa kwa hata kama ni kidogo kiasi gani, lazima wakilete. Sasa kando na sasa, wewe ndio akili, hao wanaokwenda kupigwa wanaswali, wanafunga, kasoro tu zaka. Sasa vikundi vigawanya, kuna wale walitoka kabisa zaka hawatoi, wakaukata kabisa Uislamu. Sasa nadhani nipafafanue hapo kwanza, Hivi Abubakar Siddiq kuwapiga watu na kuwaua kwa sababu wamekosa kutoa zaka, je, alifuata mafundisho yepi? Ya Muhammad ama ya kwake na Omari wake na wengineo? Tuulize Qur'ani. Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 75. Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 75. Naomba tuisome hii na kitendo alichofanya Abubakar, basi tuone kama inaingia akilini, kisha ndio ule Uislamu ulivyovurugika, kisha uje niambie kwamba hao maswahaba walikuwa na hakika na Muhammadi. Nitatoa ushahidi 975 vile kama sijakosea, inasema na miongoni mwao hao wanafiki, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Na miongoni mwao hao wanafiki, huyu ameweka wanafiki ili ameweka kwa mabano, lakini kwa minhum man, sawa, tuseme ni wanafiki sawa, ina maana kwamba wale Waislamu waliokuwa maswahaba walikuwa ni wanafiki, na mnafiki ni yule anayekudhihirishia kile kilicho kinyume na vile alivyo. Kwa hivyo ina maana Abubakari wote hawa baada ya kufa Muhammad walidhihirisha kwamba si vile walikuwa wanamchukulia. Na miongoni mwao hawa wanafiki wako waliomwahidi Mwenyezi Mungu kuwa akitupa katika fadhili zake tutatoa sadaka na tutakuwa miongoni mwa wanaotenda mema. Aya hii hatuwezi tukaifahamu tukienda haraka. Sababu nuzuli yake ni ipi? Nalinganisha na vile Abubakari anakwenda kuwaua watu ambao bado ni Waislamu lakini zaka hawatoi. Ndio nimetoa hii aya tuilinganishe. Kuna sahaba moja, sahaba yupi? Tuangalie asbabu nuzul katika kitabu hiki cha huyo bwana mkubwa asbabu nuzul Alimamu Jalaluddin Suyuti Abdurrahman nafikiri. Anasema anna Thalaba, sababu ya hii aya, anna Thalaba, huyo alikuwa ni sahaba Ibn Hatibi la Ansari, mwenyeji wa Madina, Ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Muhammad, faqala, akamwambia ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah ayurzuqani, ud'u Allah ayarzuqani, muombe Allah aniruzuku, anipatie mali. Huyo sahaba huyo. Mtume akamwambia, bwana Thalaba, qalilu tuaddi shukurahu khairu min kathirin la tutiquhu. Mali ndogo kidogo, kisa ni kirefu, lakini maana yake umeipata, lazima niifafanue kwa hicho kisa. Thala bwana, hii mali ndogo ambayo ina haki, unairudisha, unaipa haki yake kwa kutoa zaka ni nzuri kuliko kuwa na mali nyingi ambayo kwamba hutatoa haki ndani yake. Lakini kwa urefu, Thalaba huyu sahaba Answari akamsii Muhammad amwombee. Basi Muhammad akamwombea, ikasemekana sasa, na kitoa hiki kisa hiki kulinganisha na kitoko cha Abubakari. Kasemekana basi Thalaba akapata mali. Alipopata mali, mbuzi akazaa wakaongezeka, kondoo, ngamia, mifugo akawa wengi. Wakati wa kutoa zaka alipoendewa, alikataa. Ule Thalaba ule alikataa, sema mimi sitoi hii, kama ni jizya tu hii. Hii Muhammad sasa ametoa ni kodi tu, yaani mimi mali yangu nitoe. Nini point ya hicho kisa? Wakati wa Muhammad huyo bwana hakutoa zaka, na alikuwa bado anasema ni Muislamu na hakuuawa. Umeelewa? Hakuuawa wala kuna historia anasema aliuawa. Sasa Abubakari kuwaua wale, kwani kuwaua watu kwa sababu kutoa zaka, Uislamu wake na Uislamu wa Muhammad vipi hapa vinakwendaje? Umenielewa? Kwa nini hawa maswahaba walifika kiwango hicho? Hiki kisa kikiangalia unaweza kusema kumbe Muhammad alikuwa na uwezo wa kumwombea mtu akapata mali. Visa vingine vinaongezwa kwa kunogesha. Huyo bwana kukataa kutoa sadaka zaka, kuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu aliondoka hapa hakuipata kwa ajili ya maombi Muhammad, ingawa itakuja semekane Muhammad kamwombea. Sasa angetoaje na Muhammad hakumwombea? Hangetamka hayo maneno. Ina maana alikwenda akafanya juhudi zake, lakini hilo haliwezi likawekwa wazi, linafichwa, lazima lichambuliwe na watu ambao hawana kasumba. Si kama unanielewa? Unanifuatilia nafikiri. Tuangalie basa. Kwa hivyo hapa Abubakar anauawa, anaua watu, Thalaba kuuawa. Sasa nani mkweli? Nani anafuata Muhammad? Haya, maswahaba wengi sababu ya kutoka katika Uislamu baada ya Muhammad kufariki, maanake wengi wao walilazimishwa kusilimu. Na hapa miskini, na wanaojua Kiswahili nikisema neno miskini halina matusi, ni kama kuhurumia watu. Wanaposikia, utasikia mtu na elimu zake tu, Uislamu haulazimishe mtu. Wakisoma ile Qur'ani Surat Baqara, la ikraha fi din, hiyo zipo aya sana zinazoipinga hiyo. Uislamu haulazimishi kusilimu mtu, khiari ya mtu. Hayo wanayatamka kwa kuficha mengine moyoni, wanatumia kitu kinaitwa takia. Tuulize kitabu kidogo hiki cha Kiswahili hiki, wacha ninukuu kitu kidogo hapo, kama Uislamu haulazimishi. Maana sisi Wakristo tumeamrishwa kufuata ukweli. Tapapata tu, maana lengo letu ni kufundisha. Wacha nsiende huko. Aha. Mikdad. Tapapata tu, sio na wasiwasi, maana tunataka kufundishana. Hatutaki kusoma kitu ambacho hakipo, asema walibuni. Nafikiri hapa nyuma kidogo, nitaparudi tu. Naomba uwe mvumilivu na usisahau mada Yetu ni maswahaba waliuhama Uislamu. Kuna kitu nataka nikusomea hapa kwa hii kitabu. Hapa katika kitabu hiki cha Dhunurain katika cha Uthman ukurasa wa 30 anasema huyo bwana Abu Sufyan. Sikiliza, kwa nini maswahaba waliwacha Uislamu? Abu Sufyan alizaliwa kabla ya Mtume kwa miaka 10. Maanake yeye Muhammad, yeye Abu Sufyan alikuwa mkubwa kuliko Mtume kwa miaka 10. Samahani sana. Na kusema na kabla ya Waislamu, na kabla ya Uislamu alikuwa moja katika maadui zake wakubwa, huyu Abu Sufyan. Abu Sufyan huyu kabla ya kusilimu, na tutakuja kuona alisilimu vipi, alikuwa ni adui wa Muhammad mkubwa, naye ndiye aliyesababisha vita vya Badri. Soma habari hiyo ya vita hivyo katika maisha ya Nabii Muhammad na cha Sheikh Abdullah Al-Faris. Huyo bwana ametuelekeza kule kwa kile kitabu. Huyo sasa Abu Sufyan alisilimu. Abu Sufyan usiku wa kuamkia siku ya kutekwa Makka alisilimu huyu. Miaka yote hiyo hataki kusilimu, ni adui. Alisilimu usiku wa Makka kwenda kutekwa na Muhammad. Muhammad amepata nguvu na jeshi kubwa Makka kwa kuogopa. Sikiliza, alisilimu Abu Sufyan usiku wa kuamkia siku ya kutekwa Makka kwa kuogopa kuuliwa kwa sababu ya uadui wake aliyomfanyia Mtume na Waislamu, na kwa tamaa ya mali na utukufu na kukosa la kufanya. Si tu huyo bwana kasilimu kwa kukosa budi, nisiposilimu nitauawa. Ndipo katika huyo Abu Sufyan, huyu Abu Sufyan tutaendelea tarehe yake vizuri sana. Siku moja katika hadithi moja alikuwa shakuwa kipofu. Kuna alikuja akawa kipofu. Sikiliza sasa hapa kinachoendelea nipasome. Sikiliza vizuri, ashakuwa kipofu. Katika dalili za anasema katika dalili za namna imani yake sasa akishasilimu kwa kulazimishwa, Ahli Sunna wal Jamaa wanampa Uislamu kamili. Katika vita katika dalili za imani yake, ilipokuwa vita vya Taifu, jicho lake moja lilipotea, alipigwa jicho likapotea. Na katika vita vya Yarmouk likapotea jicho la pili, akawa kipofu. Yasemekana kwamba Mtume alimuhitaria, yani kwamba Mtume alimwendea baada ya kuona amepoteza macho yake. Mtume akamwambia achague. Sikiliza sasa ujanja hapa. Ya, anasema baina ya kumuombea Mungu, kwa Mtume alimwendea akamwambia achague, huyu Abu Sufyan achague Muhammad amuombee kwa Mungu amregezee macho yake, au abakie kipofu apate malipo mema ya akhera. Yaani huyu jamani kipofu, Muhammad anamwambia chagua mawili, ni kuombee kwa Allah upone macho yako yarudi, ama ubakie kipofu hivyo hivyo, basi mimi ni utapata malipo makubwa ka akhera. Hivi angemuombea macho yakarudi, hawezi kupata malipo ya akhera? Ina maana Bwana Yesu Kristo wote aliwaponya hawatakwenda mbinguni. Yenyewe sijui kama unanielewa mtazamaji. Anasema Abu Sufyan alikuwa anajua huyo si nabii, alikuwa hajui. Anasema Abu Sufyan akachagua kubakia kipofu apate malipo mema ya akhera, maana alijua hapa wacha mimi nibakie kuwa kipofu tu, nitapata huko mbinguni, maana sitapona. Sio nanielewa. Na huyo Sufyan alipokuwa kipofu hivyo, kuna wakati ambapo alifika mara akasema, akawaambia hiyo au jamaa zake kwamba walikwenda kumtembelea, akawaambia ndani ya nyumba, jameni, umekuja peke yenu hapa, kuna watu wengine, na kuombeni, huu ni ufalme, mudakedake kama vile watu wanavyodaka mpira, ama kama vile watoto wanavyodaka mpira. Maana yake wewe pokeza huyu, pokeza huyu, pokeza huyu, hakuna cha ufalme, hakuna cha pepo wala cha nini.
Maanake wakati wa mtume alikuwa na watu ambao hawamtambui, alipokufa ndo wakatoka wakahama Uislamu na ni wengi. Bado tunaendelea kiasi ili tukague kitabu hiki. Basi Abubakar akaendelea kuwaua watu, aliendelea kuwaua. Alipoendelea kuwaua, sasa wacha nikutafutie pale. Hapa kuna kitu. Wakati huu khabaru Tulaihata, huyo Tulaiha ama Tulaiha, yeye pia alikuwa nabii. Muhammad yuko nabii, kuna ule Musailama nabii, na huyo Tulaiha alikuwa nabii. Kana Tulaiha bin Khuwailid Asadi rajul kahina daa nubuwatu fi hayat, alikuwa ni kohani kahina, yani kama mchawi vile mganga. Alikuwa amedai unabii utume wakati wa Muhammad. Fatabaahu afariqu min bani Israil. Hapa lazima wapenyeze kitu kwamba alikuwa alikafatwa, wakamfuata baadhi ya watu, baadhi ya kundi katika Bani Israeli, kwamba alidai utume, alikuwa ni kuhani ama kahin wanavyomtafsiri wao, wakamfuata Waisraeli. Wanazala Samirai min biladi Bani Asad. Sasa huyo naye Muhammad alipofariki akateka kundi lengine akaenda nalo huko, Musailama akaenda nalo, wakamkimbia Muhammad. Maanake hapa nini? Kwamba walikuwa wanakuwa kwa Muhammad kwa sababu moja, tumeona kukosa budi. Kuna kitu nimalizane nacho ili ndio twende hapo. Ni habari Musailama, tutakuja kuangalia baadaye. Habari Bahrain hapa ni baadaye. Habari Oman hapa ni baadaye. Akhbar al-Asa hapa ni baadaye. Hapa kuna watu walioana hapa. Hapa ni Mungu mwenyewe anajua kusema kweli. Hapa Mungu mwenyewe anajua. Maana ile kuuana watu walivyouana katika Uislamu baada ya kutoka. Sasa Abubakari aliandika kitabu, anawaandikia wale waliotoka katika Uislamu, kitabu Abi Bakar ila al-Murtaddina, kitabu Abi Bakar ila al-Murtaddina. Anawaambia nini? Samahani nimalizie. Min Abi Bakar, hapa nitamalizia kisha tuendelee. Usije ukaona nimekuchosha bure, maanake natoa uthibitisho waliritadi. Anasema min Abi Bakari khalifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ila man balagha kitabi hadha min amati au khaswa aqama al-islamu aw raja anhu salamu ala man tabi'a al-huda wa lam yarju ba'da al-huda ila ad-dalalati wal hawa fa inni ahmadu Allah ilaykum alladhi la ilaha illa huwa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadar rasulullah. Mimi Abu Bakari naomba kitabu changu hiki mfikie yoyote yule, mkiwa wengi ama mkiwa wachache, ambaye alikuwa amesimama katika Uislamu akatoka katika Uislamu akarudi katika Uislamu. Wasalamu ala man tabi'a al-huda, amani humwendea yule ambaye anafuata uongofu. Sasa tutaanzia hapo katika mkanda unaokuja, ndipo sasa tutoe maneno hadharani ambayo lazima tuende step by step. Sasa nafikiri umenielewa point ya hapa katika mkanda huu. Usisahau waliritadi wengi, Abubakari akawaua, Abubakari akaua watoto waliokataa kutoa zaka. Sasa tunaendelea huku kuangalia mauaji aliyekuwa wapi. Sasa ukisikia mtu oh, hakuna aliyeritadi, walioritadi ni njaa inawaumiza. Sasa hao maswahaba wote walikuwa na njaa? Hao maswahaba wote walikuwa na njaa? Hapana, walijua Muhammad si mtume. Tunashuku, hatuwezi kukaa hapa.
Kwa hivyo kwa namna hiyo hatuwezi tukabaki sisi ambao tumejaliwa kuusoma Uislamu kidogo, na natumia hii lugha si kwamba najisifia. Hatuwezi tukabaki sisi ambao Mungu ametujalia nuru na mwongozo tubaki katika dini ambayo ina maajabu ajabu. No, tumetoka kwa neema ya Mungu, tumekuja, Mungu ametuhifadhi, ametulinda tuweze kufikisha ujumbe huu na kwa watu wengine wajue kwamba ukweli siku zote utadhihirika. Akifa Ismaili atakuja mwingine, hivyo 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 mpaka uongo ambao umeenea kwa miaka mingi utakavyowekwa wazi hadharani. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa kunifikisha muda huu nikiwa napumua na kutoa somo hili. Naomba watumishi wako ambao watalisikiliza, watoto wako waweze kulifahamu. Jina lako litukuzwe, na tunakuomba uzidi kuwatoa wengi katika Uislamu, zidi Yesu Kristo waweze kuja kukutumikia, maana ulikwenda kuandalia watoto wako wote ambao wanakufuata wewe. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda.